Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, it's 7 Comedy. We are ready to go. Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana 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 kwa ujio wenu hapa 7 Media HQ. Hapa ndio headquarter ya 7 Media au makao makuu ya 7 Media hapa Mikocheni. Moja kati ya vitu ambavyo nimewaitia ni kuja kutambulisha ujio mpya wa wana. Au sio bwana, hawa unaoona pembeni yangu ni wana, ni washikaji ambao wamekaa kwa muda mrefu, wameshibana, wameivana. Sasa ni muda wameona wana wao ni kwenda kushirikiana na wana wengine kutoka kila kona nchi yetu ya Tanzania. Siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 tutakuwa na show kubwa ya uchekeshaji, live show comedy. Mnasemaga ni stand up comedy, eh?
Stand up comedy.
Yes. Live stand up comedy ambao itafanyika pale Mlimani City kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku. Tunasema muda kwa sababu Mlimani City hawatatuvumilia tukizidisha hata lisali moja. Kwa hiyo tunaomba watu wafike mapema kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku. Tutakuwa na show yenye vipaji vya kuchekesha katika nchi yetu ya Tanzania, ikiongozwa na wana ambao niko nao hapa, wana wanne. Inaitwa 7 Comedy Wana Edition. Sio hivyo?
Kabisa.
Yes, tutakuwa na umati wa washikaji, marafiki zao na watu ambao niko nao hapa mbele yangu. Wao watakuja kuwasema wao wenyewe washikaji zao ni wakina nani. Lakini show itafanyika Mlimani City siku ya Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 12. Na kwa ufupi, show yetu itakuwa na viingilio vitatu tofauti. Kiingilio cha kwanza kitakuwa ni kwa regular au kawaida, itakuwa ni shilingi 25,000. Na kiingilio cha pili kitakuwa ni VIP kwa wale ma VIP ambao itakuwa ni shilingi 50,000. Na kiingilio cha tatu kitakuwa ni kwa wale corporate, tunasema mabosi matajiri ambao wao watakaa kwenye makochi ya 7 Media, na wao kila kochi lenye watu watatu watalilipia shilingi milioni 2. Tumeweka watu watatu kwa sababu tunajua anakuja bosi, anakuja mke wake, anakuja na dereva au mpambe. Kwa hiyo tumeweka watu watatu ili wote wapate nafasi ya kukaa. Kwa hiyo kwa makampuni, kwa wale corporate watalipa milioni 2 kuweza kupata kochi lao kama kampuni. Sisi kama 7 Media au 7 Comedy tunashirikiana na wana TX Dula, Chadi Talent, Mchungaji Obama pamoja na Azaboy. Wao watatuletea wana wengine ambao wataenda kuwasupport pale katika jukwaa kubwa pale Mlimani City. Tumeona show nyingi za uchekeshaji zimekuwa zinafanyika vichochoroni ambako sio hadhi ya show za uchekeshaji. Show nyingi zimekuwa zinafanyika katika vichochoro, katika maeneo ambayo sio hadhi ya watu wateja wetu wa kuchekesha. Wana wamesema Baba Levo, show yetu tunataka ifanyikie Mlimani City. So bana, ni special kwa ajili ya wana, na mimi nikasema sina namna yoyote ya kuweza kuwakatalia. Tumetoa show za uchekeshaji vichochoroni, tunapeleka Mlimani City. Tunaufunga mwaka Mlimani City siku ya tarehe 20 mwezi wa 12, Ijumaa mwezi huu wa 12. Kiingilio 25,000 kawaida, 50,000 VIP, na wale corporate au mabosi watakaa kwenye kochi kwa shilingi milioni 2 peke yake. Kwa kusema hayo machache, vituo vitakavyoanza kuuza tiketi kuanzia leo ninavyoongea mimi na nyie, Mark Juice Sinza, Lampard Electronics ambayo yuko Kariakoo, lakini pia Vunja Bei, maduka yote ya Vunja Bei yaliyopo Sinza na Kinondoni yote yataanza kuuza Tiketi za Wana Edition itakayofanyika Mlimani City. Lakini kwa wale ambao hawataki kwenda kwenye maduka, tayari tiketi zetu zipo Nilipe App. Kwa hiyo kupitia Nilipe App, kupitia simu yako una uwezo wa kununua tiketi yako Nilipe App haraka iwezekanavyo kuanzia sasa hivi ninapotangaza. Naitwa Baba P, CEO wa 7 Media kutoka hapa 7 Media HQ. Kwa kusema hayo machache, naomba niwaruhusu washikaji zangu ambao tumeongozana nao hapa kwa ajili ya wao waweze kusema machache ili tuweze kuendelea na shughuli zingine. Niko na wana. Nimsogeze hapa hapa hapa, mnamuona. Akae hapa. Haya, sogea hapa, mimi nikae hapa.
Machache kwenye mengi, habari za saizi tena jamani. Si ingawa sijasalimia. Kama alivyosema hapo mtaalam kwamba show ni tarehe 20 na sisi ni wana. Lengo kubwa la show yetu ni kuenjoy. Kwa hiyo usije ukaja pale kwamba labda tunatia huruma tunahitaji utusapoti, hapana. Njoo uenjoy wewe na familia. Sisi kama unavyotufahamu tuna uwezo wa kuangaliwa na mtu wa rika lolote lile kwa sababu hatutukani na tumechekesha almost mwaka wangapi huu? Kwa hiyo sisi tunafahamu tunachoenda kukifanya. Kwa hiyo tarehe 20 tunatamani watu ambao watakuwa wamesafiri wajutie kuwa mkoani.
Yeah.
Waone wivu. Unanifahamu? Kwa hiyo tarehe 20 Dar es Salaam inaenda kuenjoy Mlimani City.
Yeah.
Wewe ambaye unahisi unatamani mtu wako labda mlikuwa mmepishana kauli, unataka umuombe msamaha, mkitoka naye pale sidhani kama kutakuwa kunaendelea changamoto nyingine.
Na vita. Yeah, that's true.
Haiwezekani tena.
Kwa hiyo sisi kama wana tarehe 20 tutakuwa na wanetu.
That's true.
Ushanifahamu? Kwa upande wa performance hilo sidhani kama litakuwa na mashaka. Tutakuwa na wana ambao ni washikaji zetu. Na waandishi wa habari, baada ya show ya tarehe 20 isije tena kukawa na swali la TX mwanao nani. Yaani utakayemuona tarehe 20 huyo ndo mwanangu.
Yeah. Huyo ndo mwanao. Yes.
Kwa hiyo kama kuna mchekeshaji yoyote ambaye ananikubali na mimi namkubali au tunafanya kazi pamoja, basi trust me lazima umuone.
Yeah. Yes.
Kwa sababu tutawapa taarifa mapema, na taarifa ya kwanza ni hii kwamba tarehe 20 sisi tuna jambo letu.
Yeah. Yes. Tuna jambo letu.
Kwa hiyo wewe kama mtu wa karibu, sidhani kama unatakiwa kukosa.
Yes. Yeah.
Hapo ni kwa wachekeshaji, wasanii hivyo hivyo.
Yeah.
Kama kuna msanii yoyote mimi nina namba yake, nitampigia simu kama mwana kwamba bwana nina show tarehe 20 njoo ni support.
Yeah. Njoo ni support.
Kwa hiyo sitegemei sasa swali lingine baada ya show ya tarehe 20. Mtu usipomuona tarehe 20 sio mwana.
Sio bana.
Kwa hiyo kuna kale kanyimbo so mwana, so mwana.
Mwana so mwana, yo snitch so mwana.
Yeah.
Kwa kama hautafika tarehe 20 kiuhalisia utakuwa umetusnitch kwa wale wanetu, sawa.
Yeah. Wewe utakuwa sio mwanetu. Yeah.
Lakini kwa wewe ambaye ni mzazi, una familia yako, unatamani pia uenjoy mwisho wa mwaka huu, ni mwisho wa mwaka.
Yeah.
Sehemu ya kufly ni hiyo tarehe 20. Sisi kama unavyotuona, hamna kitu hatupendi kama kula la kwa shida.
Yeah.
Ile ni kazi yetu, hatuwezi kuanza kutia huruma. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka nadhani tarehe 20 sisi tutakuwa tunapumzika, tunaandaa show.
Yeah, that's true. Yeah.
Utatuona mazingira tofauti tofauti, tukiwa tumerelax.
Yeah.
Sisi na wana wengine. Kuna wana hapa uwaoni ila ni wanetu, sawa? Kwa baada ya hapa nadhani utaanza kuwaona. Kwa tunaleta wana kama tulivyosema, show ni ya wana.
Utaanza kuona washikaji.
Kama pia wewe una mwanao unatamani muenjoy naye, siku hiyo unamwalika.
Yeah.
Ndo maana halisi ya kusema tuna hii wana edition tukiwa na 7 comedy.
What? Yeah.
Nisiongee sana, sikawi kutukana.
Eh bale, Aza boy, pata nafasi.
Naam. Tofika. Bwana, naomba niwakaribishe tarehe 20 kama alivyowaambia ndugu yangu, ni show ambayo haina biasness. Kwamba wewe njoo na baba yako, hutaona aibu. Unajua kwa baadhi ya vichekesho kikishapigwa unaangalia pembeni, aya.
Mzee yupo hapa.
Ai mama jamani, ndio mwanga wewe njoo. Mama mnaangaliana. Ah mama tucheke. Ah huko baba kumbe. Baba tucheke. Nilikuwa nimechanganya. Yeah. Kwa karibuni.
Yeah.
Sisi ni wana, lakini pia tuna wana wengine. Sawa. Wana tuliosoma nao, wana tuliokutana jeshini, wana tuliokutana wapi sehemu nyingine, taja wewe na wewe.
Kuna sehemu za pia kanisani.
Sehemu kanisani, msikitini, po wana kibao ambao tumekutana sehemu mbalimbali watakuwepo. Najua kwa maswali mtajiuliza, mbona yule ni mwaneno hatumuoni? Yule mwana yuko anaandaa show. Yule mwana njoo siku ya show utamuona. Itakuwa ni show ya kitofauti sana.
Yeah.
Kama itakuwa ya kitofauti, naombeni mtudai waandishi wa habari.
Yes.
Yaani tunategemea, ni utofauti kabisa.
That's true. Yeah.
Najua.